Ukitaka kumnunua Kibu Denis Simba, dau lake ni bilioni 2.7. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba, ambapo ameweza kufunguka ishu nzima inayomhusu Kibu Denis Prosper, ambapo anadai kwamba Kibu Denis ni mchezaji wao ambaye ni halali kabisa. Hivyo kama kuna timu ambayo inamhitaji mchezaji huyo, basi inatakiwa watoe takribani dola za Kimarekani milioni 1, ambapo ni sawa sawa na kama takribani bilioni 2.7. Ahmed Ally ameweka wazi dau la Kibu Denis kwa timu yoyote inayomtaka. Kwa upande wake Ahmed Ally anadai kwamba mchezaji yoyote, timu yoyote ambayo itamhitaji mchezaji huyo, basi ikishatoa dau hilo, basi wao hawana shida, watamwachia muda wowote, hata kwa simu wanaweza kumwachia aweze kwenda kwenye hiyo timu. Ila mpaka sasa ni mchezaji wao na ni mali yao, anamilikiwa na wao. Kama kuna timu inamhitaji basi iweze kumchukua, basi haina budi kutoa hicho kiwango cha pesa ambacho ameweza kukitamka hapo, ambacho kwa pesa za Kitanzania ni takribani bilioni 2.7. Kwa upande wake Ahmed Ally anadai kwamba pesa hizo anaweza kazitoa kwa kutumia cash, yani Tanzania shilling, au anaweza kazitoa kwa kutumia dola kama ilivyo, au anaweza kutumia paundi. Wao wataipokea na muda wowote watamruhusu aweze kuondoka. Tofauti na hapo, mchezaji huyo hawezi kwenda sehemu yoyote tofauti kama kuna timu haitatoa dau hilo la bilioni 2.7. Kibu Denis ameweza kuingia kwenye mtafaruku na klabu yake baada ya kuweza kusaini mkataba kwa shilingi milioni 300, lakini baadaye akaweza kuzirejesha na huku akiwapiga chenga viongozi wa Simba na kushindwa kwenda kuambatana kwenye pre-season ambayo ilikuwa inafanyika nchini Misri, lakini na baadaye akaja kuonekana akiwa Miami nchini Marekani. Kwa upande wake klabu ya Yanga nao wamejinasibu kwamba kuna mchezaji ambaye ana rasta watamtambulisha siku ya Yanga Day. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini muda naona kama ni mchache, kwa kuwa Ahmed Ally anadai kwamba timu yoyote inayomtaka basi iweze kutoa bilioni 2.7, huku Yanga wao wakidai watamtambulisha siku ya Yanga Day. Endelea kufuatilia.